Greeting, welcome back to my channel, YouTube channel, Vegan Truck Driver. Today Florida. Tuko Florida, tumekuja mashambani. Tumekuja mashambani huku kuchukua watermelon. Huku ni mashambani Florida. Leo tuko Florida. Najua wote mko salama, kila mtu yuko salama, kila kitu kiko sawa. Tumekuja tena kuwapa viendo, kuwaonyeshe viendo kitu gani kinachoendelea hapa United States of America, state to state. Yeah, hapa ni state to state, county to county, you know, state to state, mwanzo mwisho. Yes. Kama kawaida, kama kawaida, sunshine. You know, Florida, the statue is the sun, you know, is the sun. So they represent sun. So the sunshine always here. They don't have those four seasons like they got in other states. You know, here is all around the sun shine. No winter here, no snow here in Florida. But there's a hurricane, you know, tornado, because they are around the sea, the ocean. Yes, so huku niko, huku ni mashambani kama mnavyoona Florida, lakini mashambani, sio kule Miami Beach kama tulipokuwa kule last time. Huku mnaona kabisa kuna mandhari yake. Mandhari yake ni mashambani, lakini wenzetu mashamba yao yako organized. Yako organized, kila kitu kiko organized, mashamba makubwa, equipment ni kubwa. Unaona bwana, wana ma equipment ya kufa mtu. Wanalima katika large scale, kama wanalima watermelon, wanalima watermelon, machungwa, apple, peach. Umeona, hawa ndo wanalima Florida huko. Kwa hiyo kipindi hiki cha tunakaribia summer, tutakuwa tunakuja sana huku kuchukua watermelon. Hivyo huku leo nimekuja kuchukua watermelon. Nimekuja kuchukua watermelon, inaenda Oklahoma. Ehe. Kuja kuchukua watermelon naelekea Oklahoma. Unaona, kwa hiyo niko bado mashambani, nataka kuwapa viendo. Unaona bwana, nataka kuwapa mautundu. What's going on here in States? Kaa nami, baki nami. Unaona bwana, kaa nami, baki nami ili uweze kuona nini kinachoendelea, au vipi bwana? Ya. Tutembee wote katika hii najaribu kukupa tour. Kwa hiyo tutembee wote, wewe inabidi uwe beside me, bene bene wanaita ng'adu kwa ng'adu. Usikae mbali sasa, usikae mbali kabisa, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Au vipi bwana? Ni mashamba ya kuku hao wanafuga kuku. Naona hiyo kushoto hapo, hayo majengo hayo, kuku wanafugwa. Huku ni mashambani, ni mashambani, bado tuko mashambani, bado tuko mashambani, bado tuko mashambani, bado tuko mashambani. Wengine wanafanya ma renovation, wanabomoa bomoa, wanajenga upya. Bado tuko mashambani. Hapo kushoto hapo, kama utaangalia vizuri utaona miti hiyo, hiyo miti hiyo imepandwa hiyo. Hiyo ni biashara hiyo. Hiyo ni biashara hiyo. Hiyo ni biashara. Hiyo miti ni biashara hiyo. Kiota hiyo baadaye inakuja inakatwa hiyo, inapelekwa kwenye kiwanda cha mbao. Yeah. Yep. Hiyo inaitwa mi oak. Oak.
Tree, oak tree, O-A-K, oak tree. Yes, hiyo miti inaitwa oak tree. Bado tuko Florida, tuko Florida mashambani. Tumekuja kuchukua watermelon, matikiti maji. Matikiti maji sasa hivi yanakuwa yanauzwa sana kwa sababu summer time, summer is around the corner. Kwa hiyo watu wanabeba sana, unaona yote hayo sehemu. Tuko mashambani bado, tuko bado mashambani. Lakini wenzetu huko bwana mashambani, unaona mtu ana bonge la jumba lakini yuko shamba, kwa sababu sehemu unayokaa at least iwe nzuri. Sisi mashambani ndo tunajenga vijumba ambavyo unainama ukiingia, tofauti na wenzetu. Wenzetu ukiwa shamba inabidi hiyo sehemu ifanye iwe. Wengine wana mpaka private jet kwenye shamba lake, ana ndege. Yep. Mtu ana ndege. Hii bado ni mashambani huko, lakini wenzetu mashambani huduma zote zipo, kila kitu kipo, yani mashambani huduma zote zipo. Shule kama hivyo unaona hapo kuna shule kulia hapo, unaona bwana, kama hapo naambiwa school zone 15 mile per hour when it's flashing. Hiyo taa ikiwa inawaka hiyo unatakiwa uende maili 15 kwa saa. Sasa ole wako uzidishe afu uone cha moto.
1/2 mile, turn right on North Fletcher Avenue.
Huku bwana hamna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Huku sheria msumeno. Hamna sijui unanijua mimi. Hiyo hamna hiyo. Hapo ni unaona end of school zone. Kwa hiyo hapo unaweza ukaenda speed limit. Sasa hivi uko end of school zone, speed limit ni 35 kwa sababu ni sehemu ya iko busy. Iko busy au vipi bwana? Huwezi tu ukapiga maspidi hapa. Umeona? Bado tuko mashambani hapa. Bado tuko mashambani.
Turn right on North Fletcher Avenue.
Bado tuko mashambani. Sasa hapa ndo kama mjini kidogo, yani kishambani, lakini ndo kama nani yao, town yao yani. Shambani lakini ndo kama town yao. Hapo mimi ndo naingia hapo. Hapa niko Main Street na Fletcher Street. Kama mkabala na nini? Mkabala na Indira Gandhi. Mimi niko kwenye Main Street na Fletcher Street. Sasa mimi natoka kwenye Main Street sasa hivi, naingia Fletcher. Naingia kulia hapo Fletcher Street. Unaona kazi hiyo?
Continue on North Fletcher Avenue.
Mkabala na Indira Gandhi. Bado niko mashambani ndugu. Bado niko mashambani. Lakini mashambani wana kila kitu, wana magari. Sio kwa sababu shambani mtu ana gari la ovyo ovyo, na mtu ana gari la pila, ana ndinga la maana, pila la maana. Au vipi bwana? Unaweza ukawa huko mtu yuko shamba lakini ana pila la maana. Unaona bwana? Kwa hiyo usichukulie poa poa kwa sababu shamba. Oh. Sasa umeona pale ilikuwa school zone 15 mile per hour. Baadaye ikaja 35 mile per hour. Sasa huku sasa kidogo umetoka nje pale kidogo kwenye sehemu kidogo iko busy busy. Sasa huku sasa speed mile per hour imeongezeka ni 60 mile per hour. Umeona bwana? Ndio maana kidogo kamwendo kanaongezeka huko. Umeona? Kama nilivyosema, sheria msumeno, hakuna mtu yuko juu ya sheria. Nobody above the law. Umeona bwana? Hamna hiyo. Kwa hiyo hii hamna huku wewe umekamatwa na polisi unaanza kumwambia unanijua mimi. Nitakupotezea kazi. Hapo umeona school zone Hii school entrance ya. Umeona hapo school entrance. Kulia. Bado tuko mashambani, bado tuko mashambani. Bado tuko mashambani. Hapo tunalipita daraja. Tunalikaribia daraja. Hii inaitwa Suwannee River. Umeona eh? Suwannee River, hilo daraja tunapita hapo. Mdogo mdogo. Tunalipita daraja. Tunaendelea. Florida bwana, maji maji, mito mito mingi sana, mito, mabwawa mingi sana Florida. Yes. Trekta hilo. Tunaenda kazini huyo. Hapo mbele hapo kuna inspection hapo. Inspection when is a flash, you know. Bado tuko mashambani. Bado tuko mashambani. Watu wanalima. Bado tuko kwenye kilimo, kwenye vilimo. Na kuchukua mimi na kuchukua state to state. We kaa na mimi tu. Na kuchukua mwanangu shoulder to shoulder, state kwa state. Border to border mwanangu. Yaani leo state kwa state tunapita maboda yote. Sasa hivi tuko zetu Florida eh. Tuko Florida mashambani sasa. Sababu watu wengi sana wanakuja Unyamwezini wanakuwa hawana muda wa kupita sehemu kama hizi. Kwa hiyo mimi nakuchukua wewe. Umeona eh? Mimi nakuchukua yani. Unajua sehemu watu wengi wakija wanaenda sehemu zile za ming'walo ng'walo ile ming'walo ile sehemu ambazo zipo zinang'aa au vipi bwana? Which is okay. Lakini mimi nataka nikupeleke upate testi tofauti. Yaani mimi nakuchukua wewe unapata testi tofauti. Mpaka mwenyewe unakaa chini unasema da, bwana ile Unyamwezini ile. Lakini unaiangalia kivingine. Tuko mashambani lakini unaona jinsi gani wenzetu mashamba yao huko jinsi walivyokuwa organized. Umeona bwana. Mimi nitakupeleka sehemu zote, sehemu za ming'alo na sehemu ambazo sio za ming'alo. Wewe unapata testi zote. Kuna watu wapo Unyamwezini hapa miaka 100, lakini hizi sehemu ninazopita mimi hawajapita. Sio kwa sababu eti wanashindwa kupita, kutokana na situation ya kazi zao. Mtu hawezi anakuja huku kufanya nini? Umeona? Anakuja huku kufanya nini? Umeona? Kutokana na situation ya kazi yako mtu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimepata opportunity ya kuzunguka state zote hii in America. Mimi nazunguka state zote. Kwa hiyo state zote ninapozunguka mimi nakupa viendo mwanzo mwisho, nakupa tour. Yaani wewe unachotakiwa tu kupay attention. Kama una miwani unasafisha miwani yako. Umeona, kama una usingizi unanawa kidogo ili upate viendo. Upate viendo au vipi bwana? Viendo si ndio wenyewe? Viendo ndio wenyewe. Unafikiri bila viendo inakuwaje? Hivyo ndio viendo. Unaona mashamba hayo? Mashamba umwagiliaji, wenzetu wanamwagilia. Unaona mashine za kumwagia hizo zimetandazwa. Wenzetu wanamwagia, wasubiri mvua ya Mungu, kuomba Mungu. Oh, mwaka huu bwana mvua bwana haijanyesha bwana. Hamna excuse hiyo. Mwagilia. Unaona hapo tayari wanaandaa shamba. Andaa shamba. Shamba. Shamba, mtu kapaki mandinga yake hapo, ma pick up truck ya.
Shamba lazima uwe na pickup truck. Lazima uwe na pickup truck. Huku ni kimwigo, kilimo cha huku ni kilimo cha kumwagilia. Kilimo cha kumwagilia.
In 1 mile, turn left on 152nd Street.
Kilimo cha kumwagilia. Huku bwana hamna excuse. Ndio hivyo mimi nakupeleka wewe, yani wewe stay with me. Stay with me, you know what I mean? Don't go too far, man. Be close, you know, so you can ukipata kidogo viendo, unajua unapata kiendo. Ndio kama nilivyosema, yani huku unaweza ukakaa yani mtu akija huku Nyamwezini lazima aende sehemu za ming'aro. Sasa mimi nakupeleka zile sehemu ambazo mimi nakupa reality. Mimi nakuonyesha reality.
Turn left on 152nd Street.
Reality. Umeona hapo sasa, hapo tunakaribia hapo Charles Spring. Hiyo inaitwa Charles Spring Road. Hiyo hapo. Hiyo kona yake kidogo iko sharp, ndio maana naichukulia kwa mbali. Tunaingia sasa mashambani hapa. Ingia mashambani. Wewe poa, haina noma, wewe nenda tu. Unaona huyo hapo. Huku ni kilimo tu. Kona yake kidogo inabidi niichukulie kwa mbali.
In 3/4 of a mile, arrive at 19769 152nd Street, on the right.
Unaona? Huku ni kilimo, watu wanalima mwanzo mwisho. Karibia tunafika 0.6 mile, less than 1 mile tutakuwa pale. Tunachukua watermelon, watu wanaondoka zao Oklahoma. Oklahoma hiyo mwanangu. Oklahoma. Unaona bwana? Naingia hapo sasa. Unaona hapo? Hapo ndo tunaingia hapo sasa. Hapo ndo kwenye, hapo ndo wanachakata. Chakata, unajua kuchakata? Hapo ndo wanachakata watermelon hapo wanazichakata. Hapo ndo wanazichakata. Hapo wanazichakata. Wanazichakata. Unaona? Hapo ndo wanazichakata. Ingia hapo sasa. Wanaingia hapo, hapo ndo wanazichakata. Umeona eh? Hapo ndo wanazichakata. Sasa hapo mimi nachotakiwa hapo niende ku check in. Naona mwenzangu yuko pembeni hapo. Mwenzangu yuko pembeni hapo. Hapa mimi ndatoka ndazungukia kule ili nije kuikamata kona pale vizuri. Kwa hiyo hapo mimi nachotakiwa sasa hivi hapa mimi naenda ku check in. Nabadilisha hapa kwenye kompyuta hapa. Nasema nini? Pick up. Pick up. Nije kupick up au vipi? Viatu viko wapi? Nje kwenye chini. Hapo mimi inabidi nika check in. Naenda ku check in hapo. Kisha check in nini kila kitu fresh. Basi ananipa mzigo, mimi natambaa zangu. Au vipi bwana? Check in. Check in hapo.
Hapa ndo kwenye michakato ya watermelon. Nimekuja kucheck in hapa. Umeona mashamba shambani hapa. Yaani mimi nakupa viendo. Nakupa viendo. Hawa sijui wako lunch hawa. Hawa watakuwa wako lunch hawa. Unaona magari haya? Soma school bus hayo. Hayo soma school bus. Hayo magari wameya design, wameyakata, wanabeba mizigo. Ngoja ni check in hapa. Stay with me, stay with me.